Oh yes, asante sana kwa kutupa time yako bwana. Sasa hivi ni time ama story ya town. Bwana, hivi karibuni Matonya ametoa ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Kiherehere. Na wakati huo pia akawa ameachia video, lakini humo ndani bwana kuna sehemu ambayo anaonekana amevaa baibui, alafu limeonekana kama ni baibui la kike hivi. Sasa watu wakaanza kujiuliza kwamba Matonya uko sawa kweli?
Tonya Time, Matonya back on Bongo Flava, ana video mpya Kiherehere. Humo ndani alichokivaa kimezua gumzo kubwa na amezungumzia gumzo hilo kwenye ENEWZ muda huu.
Kwa sababu mimi napenda video zangu niwe tofauti sana. Navaa vitu fulani tofauti, unajua vipo lakini sitaki vile. Ya, kwa hiyo
Akakutia kwenye Baibui.
mimi nimeambiwa bana hichi kitu ulichopiga.
Sio.
Nikaona sasa itakuwaje?
Sasa unaambia nini mashabiki zako? Pengine ushafanya video na video ndo tunaiona na uko kwenye vazi hilo na wengine watashindwa kukuelewa.
Ni unajua zile nakshi tu za kazi, unajua kila kazi na nakshi zake, unajua. Kwa hiyo ndio maana masista zetu wengine wanapiga vitu fulani jinsi kali, unajua kabisa inaweza kuwa ya boyfriend wake, unajua. Anaamua kuipiga kwa ajili ya kunogesha na inamkaa vizuri, unajua.
Kwa wewe
Hicho kitu ambacho nimekipiga mimi kutokana kimedesigniwa kikaja kwenye muundo mwingine tofauti. Kwa hiyo
watu watapata shida lakini
wasipate shida, wasipate shida na mimi, waangalie tu kama vazi watalipenda, tupange biashara, tufanye biashara. Yaani wasipate shida na mimi. Shida waangalie kama watalipenda, mimi nilidesign kwa utulivu zaidi. Kwa sababu nimekaa na timu yangu. Na mimi ndio striker mwenyewe, unajua designer wangu nataka nifanye hichi na hichi na hichi, ananiambia sawa. Kwa hiyo watu wasipate shida, watu wanachotakiwa kufanya waangalie ile vazi limenoga, kama limenoga tuliweke kwenye mambo yetu ya models. Unajua tuna models Tanzania wakali, unajua. Kwa hiyo tuangalie tu kama tunaweza tukakuza pia sekta hiyo ya models na nini. Unaelewa? Sio mimi lakini watu wangu kama watapenda watasema bana. Lakini mimi mwenyewe sikutarajia, yani kitu kimekuja tu ile freestyle na nini kikakuta kiko kwenye screen. Kwa hiyo
au walikuwa vazi hilo wameandaliwa video queen, mzee baba kapita nalo.
hilo limetengenezwa kabisa, yani huwezi kujua hata wewe kama utaliona. Limetengenezwa kwa sababu tu tumewahi kuliongelea, lakini limetengenezwa likachanwa, tukapiga nani zipu fulani za color tofauti ambazo unamachisha na raba chini na nini, unalinogesha na vitu fulani tofauti. Mikono ilikuwa mirefu imekatwa, inanogeshwa, kola inatengenezwa, inakuja tena kwenye muundo wa kiboi kabisa, unajua. Nawaambia tu kiherehere sasa iko mtaani. Kwa hiyo shamra shamra ziwe kwa wingi, kwa sababu shamra zikiwa nyingi mtanipa hamasa mtu wenu nami nifanye mambo makubwa kila muda, au sio? Mimi nawapenda wa kwenu tangu miaka kadhaa mjanitupa, ndio maana leo kiherehere mtaa, au sio? Salute, Mungu bariki Tanzania pamoja na watu wake, amen.
Uvae suti kwa sherehe jirani, hicho ni kiherehere. Ufuge tumbo kwa mlo wa jirani.